Kwanza hapa nazungumzia kama soka la Tanzania limekuwa, kwa sababu klabu ambayo inaenda kucheza nusu finali ni klabu ambayo ni ya Tanzania. Nafikiri ukizungumzia mafanikio ya serikali ya Tanzania, TFF, Baraza la Michezo na wadau wengine, nafikiri ni mafanikio makubwa, kwa sababu ukiona klabu kama Yanga au Simba zinafika kwenye hatua kama hii, nafikiri ni kitu kizuri cha kujivunia bila kujali ni timu inavaa rangi gani, kwa sababu hapa tunazungumzia utaifa na kila mtu anafahamu kwamba hii ni mechi ya historia. Ukiangalia kwenye uwanja wa Mkapa ndio mechi ya kwanza ya nusu finali kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo nafikiri masikio na macho ya watu wengi ambao wanapenda football yatakuwa katika uwanja wa Mkapa kuona ni kitu gani ambacho Yanga anaenda kukifanya. Lakini so far mpaka sasa hivi kwa nchi inabidi tujivunie, kwa sababu vilabu vyetu vimeendelea kufanya vizuri. Ukiangalia pia hata timu zetu za taifa zinafanya vizuri. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Tanzania tunajivunia chini ya kiongozi wetu ambaye ni mama, naamini anatoa support ya kutosha kuhakikisha kwamba timu zinafika hapa. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono na kuunga jitihada za viongozi ambao wanaongoza mpira wenyewe kuendelea kuwakilisha vizuri Tanzania. Nafikiri support yetu ni muhimu sana kwa ajili ya kuwasupport wao.
Katika hatua za michezo mikubwa kama hizi hapa, unafikiri fikra ya watu wengi, labda wachezaji, makocha, huwa wanafikiria nini?
Kwanza ni hatua ambayo labda pengine klabu inajivunia kwamba ndio pengine ndio mara ya kwanza imefika. Kwa hiyo ni game ambayo haina pressure, kwa sababu Yanga wakati inaanza mashindano ilikuwa malengo yako ni kufika hatua ya makundi na kufika hatua robo finali. Sasa imevuka kwenda nusu finali. Hii ni kama bonus, ikitokea wamepoteza ni bahati mbaya, na pia wakishinda itakuwa ni mafanikio zaidi. Kwa hiyo hii ni kama bonus kwao. Nafikiri kadri sisi tunavyozidi kwenda katika kila hatua, klabu inatamani kuendelea kufika mbali zaidi. Uwezo huo wanao, kwa sababu football sio kwenye ndani ya kiwanja peke yake, kwa sababu kila timu inajiandaa. Vile ambavyo utajiandaa vizuri, utachanga karata zako vizuri, unaweza kupata matokeo mazuri. Hapa Yanga anaweza kaona kwamba ni hatua kubwa ambayo wamefika, lakini wakishinda mchezo hapo atakuwa na akili nyingine kwenda kucheza finali. Kwa hiyo ndio football inavyokuwa hivyo.
Michezo ya mtoano, kwa mfano kama kocha, wewe unaona mbinu gani inafaa?
Mechi za mtoano zinakuwa ni ngumu, ni ngumu za kuwa na presha kubwa, lakini hazikufanyi uondoke kwenye uhalisia wako. Kama una timu nzuri, una timu bora, unaweza kushinda kokote na unaweza kushinda mechi yoyote ile. Kwa hiyo ni mechi ambazo huwezi kuzikwepa. Moja ya sehemu ambayo ni ngumu kwa coaches na wachezaji ni sehemu ambayo timu inahitaji mafanikio, kwamba kila mtu anatamani kuona timu inafanya vizuri. Ikitokea kutokufanya vizuri, tutazungumza ni bad luck kwenye football, lakini haikuondoi kwenye malengo yako. Kwa hiyo naamini focus ya wachezaji wa Yanga, focus ya benchi la ufundi na viongozi ni kufika mbali zaidi, sio kuishia hapa ambapo wamefika.
Niambie kitu kimoja, tukutegemee kukuona kwenye timu za ligi kuu safari ijayo?
Inshallah na nitakuwepo.
Mbona uko kimya sana?
Ni kawaida kwa sababu sisi coaches tunaajiriwa, tunafukuzwa, tunajiuzuru. Kwa hiyo mimi nimekuwa nje ya football ndani ya miezi kama mitatu minne, lakini naendelea kujifunza kwa sababu ukiwa kocha lazima muda mwingi uonekane uko fit ili kukuza kiwango chako. Naamini msimu ujao nitarudi. Ni wapi nitarudi? Watu wasubirie.
Kitu gani kocha huwa kinauma sana au kinafikirisha sana? Kuajiriwa mara ya kwanza au matokeo ambayo yatasababisha ufukuzwe?
Kitu ambacho yani kufukuzwa kuumi ni inauma kwa wakati mdogo tu, kwa sababu pengine na kuna kukuza pia, kujua kwamba watu wanakushtua, na ukifukuzwa maana yake ni kwamba pengine hata ubora unaongezeka, kwa sababu mtu anasema tuko tunatarajia kupata kitu fulani kwa mtu fulani hakijapatikana, kwa hiyo tumuondoe tulete mtu mwingine. Kwa hiyo wao wanakuonyesha kwamba wewe una uwezo fulani ambao wao walitarajia afu hujauonyesha. So ni kitu ambacho kinaweza kukuboost, kinaweza kukupoteza, vyote vile vinawezekana pia.
Asante.
Asante.
Naona unageuka.